Wajua kwamba kuna mkakati maalum wa kuweza kumkomboa mwanamke na masuala mazima wa usalama wa kidijitali? Wajua kuna umuhimu wa mwanamke kufahamu kidijitali zaidi masuala yanayomuhusu? Mimi naitwa Blandina Sembu. Karibu sana kwenye makala yetu ya kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Nitakuwa na mkurugenzi wa Zaina Foundation. Yeye ni mtaalamu wa teknolojia na anakuambia amejikita zaidi teknolojia ije kwa ajili ya ukombozi ya masuala mazima ya wanawake. Kivipi wanawake wakombolewe? Kivipi wanawake walindwe kimtandao? Kwa nini? Hapo ulipo usiondoke, kwani mwisho wa siku atatupeleka hatua kwa hatua kuona kwamba kuna umuhimu wa masuala ya ukombozi ya mwanamke kwenye masuala ya ulinzi ya kidijitali, digital security. Kwa Kiswahili tu chepesi chepesi, kabla tujaenda ndani, inamaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Digital security kwanza, nikianza maana yake kwa Kiswahili, maana yake ni kwamba ni usalama wa matumizi ya mitandao. Matumizi ya mitandao kivipi? Tunapokuwa tunatumia internet, kuna matumizi mbalimbali ambayo yanafanyika. Internet mwingine anafanyia kwenye masuala ya kazi, mwingine anafanyia internet kwenye masuala ya biashara, mwingine anafanyia internet kwa yeye mwenyewe tu kuweza kujitangaza yeye mwenyewe ama kuweza kuonyesha, tuseme wanasema kwa Kiingereza ile kuinspire watu maisha yako yakoje na wewe mwenyewe. Kwa hiyo internet ina matumizi mbalimbali ya kimitandao. Mwingine anatumia kwa kusomea, mwingine anatumia kwa kuwasiliana na watu mbalimbali.
Mwingine anatumia tu kwa kujiburudisha.
Ndiyo. Ama mwingine anatumia kwa ajili ya kusoma vitu vya watu mbalimbali, kupata habari mbalimbali. Kwa hiyo hayo yote ni matumizi ya mbalimbali ya mitandao. Sasa katika matumizi ya mitandao kuna changamoto mbalimbali ambazo watu wengi wamekuwa wakikutana nazo. Na changamoto kubwa watu ambao wamekuwa wamekutana nayo ni usalama wa kutumia sasa huo mtandao, usalama wa matumizi ya hiyo mitandao mbalimbali ambao watu wamekuwa wanatumia. Kwa hiyo sisi sasa taasisi yetu ya Zaina Foundation lengo lake kuu ndio sasa kuwawezesha wanawake kuwa na usalama wanapokuwa wanatumia ile mitandao. Ni lazima kwa sababu watumie. Sasa wawe na usalama kwa sababu wamekuwa wanakutana na changamoto nyingi. Changamoto nyingine zimekuwa zinawasababisha wanawake washindwe kuendelea kutumia kule ama wachukie kutokana na kwamba labda wengine wamekuwa wanadhalilishwa, wengine wanajizalilisha wenyewe. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mwanamke anakata tamaa kwa sababu mwanamke akikutana na tatizo kidogo tu ni rahisi kukata tamaa sana.
Hasa hasa lazima tuzungumzie ni wapi kiatu kilikubana, ambapo ukaona hiki kiatu kimenibana mimi kama Zaituni, na ambapo ni tatizo ama ni changamoto imemtokea mwanamke au mtoto wake kwenye jamii, ukaona ni wakati mwafaka sasa niinuke, lazima nielimishe wanawake kuhusiana na masuala ya mitandao na ulinzi wao.
Ndiyo.
Scenario ikoje? Yani picha halisi ilikuwa wapi mpaka ukaona lazima nisimame kwenye ukombozi wa mwanamke kwa hali hii?
Kwa mimi mwenyewe nakumbuka hapo zamani kidogo iliwahi kunitokea kwa sababu kazi zangu zaidi nilikuwa natumia mawasiliano ya email, barua pepe. Nawasiliana na watu wengi sana duniani, mashirika mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, katika kazi, katika marafiki, katika kusoma na mawasiliano mengine tu mbalimbali. Sasa mimi mwenyewe katika mawasiliano yangu wanasema ile nilidukuliwa, udukuzi. Nilidukuliwa mawasiliano yangu. Kwa hiyo kuna mtu aliweza kuingia kwenye anwani yangu, akaweza kutumia anwani yangu kama ndio mimi sasa ndo natuma message. Kwa hiyo mara nyingi message hizo kwa mfano zilizonitokea mimi, mtu alizokuwa anawatumia watu ni message ambazo yani alikuwa anatuma message ambazo naweza kusema ziko kinyume na maadili. Kwamba anatuma message za kuombaomba hela watu, kwamba naomba unisaidie pesa, naomba unitumie pesa kiasi hiki, naomba unitumie pesa kiasi hiki. Sasa bahati mbaya wale waliokuwa wanawatumia sasa ndo wakaja kugundua kwamba hapa lazima kuna mtu, hii akaunti itakuwa imeingiliwa na mtu. Lazima kuna mtu ameingilia. Kwa hiyo sasa kwa sababu kuna wengine walikuwa ni wanafunzi. Yaani huwezi kumuomba hela mwanafunzi, naomba hela. Yaani wakawa wanashangaa kwamba hiki kitu sasa hiki sio cha kawaida.
Sio cha kawaida.
Ndiyo, kwa hiyo ni mtu aliingilia. Sasa ye mtu akishaingilia hajui nani ni nani. Kwa hiyo anatuma tu message moja kwa ile watu wako walioko mle, mawasiliano yako wote anawatumia message moja. Kwa hiyo hiyo ilitokea kwangu mimi, lakini kwa mwingine inaweza kumtokea hivyo hivyo, lakini mtu akawa labda anasambaza labda kwa mfano picha za utupu, mwingine anasambaza video ambazo hazina maadili na kadhalika. Kwa hiyo Huo wote unakuwa ni udhalilishaji. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe mwenye hiyo akaunti. Sasa itabidi utumie nguvu nyingi sana kuanza kuwaambia watu, jamani, sio mimi, kimetokea hiki, kimetokea kile. Sasa wakati huo, wakati yanatokea hayo, kwa hiyo baada ya hapo nilikuja kugundua, kwa sababu na mimi nilisaidiwa na watu kumaliza lile tatizo. Kwa hiyo nilipatiwa elimu, nikaambiwa ikitokea kitu kama hicho unatakiwa ufanye moja, mbili, tatu. Kwa hiyo na mimi nikapata wazo, aha, kitu kama hiki wanawake wengi sana imekuwa kinawatokea katika namna mbalimbali. Kwa mimi nikapata wazo sasa kwenda ndani zaidi kwenye masuala ya usalama wa matumizi ya mitandao, hasa hasa kwa kundi la wanawake. Kwa hiyo ndo nikatafuta wenzangu, tulikuwa watano, kwa hiyo tukaanza sasa kusajili NGO na baadaye sasa kutengeneza katiba na baadaye kuendelea kufanya hii kazi, kutoa elimu mbalimbali kwa wanawake. Mpaka sasa hivi tumefikia tunatoa elimu zaidi kwa mwaka huu tunatoa zaidi elimu kwa wanawake ambao ni waandishi wa habari na wengine ni wanafanya kazi ambazo zisizo rasmi na wengine wanafanya ni tunasema wanafanya kazi kwenye NGO, non-profit organization mbalimbali. Ndio.
Mwanamke sasa mnayemlenga zaidi ni mwanamke yupi na kazi zake ziko wapi ili aweze kuwa na usalama kwenye masuala ya teknolojia na kidijitali? Je, kwanza anafahamu kuna chombo cha kidijitali cha kumlinda?
Tunaamini kwamba siku hizi kuna maisha aina mbili. Kuna maisha haya kama haya tunaniona mimi hapa tuko tunaonana, lakini pia kuna maisha mengine yako kidigitali. Kwa kuna maisha mengine ambayo yako mtandaoni, kwa sababu kila mtu anatumia. Kwa kuna maisha haya ambayo yako salama tu tunayalinda, lakini kuna maisha yetu mengine ambayo yako mtandaoni ambayo yes, ambayo unakuta mtu anatumia labda kwa mfano platform mbalimbali kwa mawasiliano kama email, kama barua pepe, kama mitandao ya kijamii mbalimbali, kama inaweza kuwa simu hizi za kuonana ama WhatsApp labda ama mawasiliano ya teknolojia ya aina yoyote ile.
Hayo maisha ya mtandao ambayo ni yapi?
Kwa hiyo ile tunasema ni maisha ambayo yako kwenye mtandao. Yaani ni maisha ambayo ni modern zaidi na ndio maisha ambayo sasa hivi yanatumika katika kuwasiliana, katika kufanya kazi, katika mawasiliano, katika kusoma, katika kila kitu. Tunaona kwamba dunia tunayoishi sasa hivi sio lazima watu waende ofisini ili wafanye kazi. Hapana. Unaweza kuwa uko nyumbani kwako lakini unafanya kazi kama vile uko ofisini. Na unawezekana ukafanya kikao na watu wako ofisini na watu wako mahali sehemu yoyote ile bila wewe kuwepo pale, lakini teknolojia inakufanya wewe unaonekana kama upo mahali pale.
Na hiyo kimsingi inampunguzia mwanamke majukumu makubwa ya kule kazi kama ataitumia vizuri.
Ndio. Sasa katika matumizi ya hii fursa kama hiyo ambayo ukiitumia vizuri ina kuletea manufaa zaidi. Sasa changamoto kubwa imejulikana kwamba ni nini? Ni elimu sasa ya usalama. Je, kule kwenye hiyo mitandao kuna usalama haswa haswa kwa wanawake? Kwa hiyo ndio tukagundua kwamba kuna hiyo changamoto kubwa sana kwa wanawake. Sasa ndio Zaina Foundation tunatoa elimu mbalimbali kule kwa mwanamke kumhakikisha kwamba anatumia ile fursa, anapata fursa zote za kwenye mtandao, lakini anakuwa salama.
Mwanamke hajafika kwenye darasa lako kama nilivyofika mimi, kidogo tu cha kumdokezea pale, ana simu yake ya mkono, sababu ile simu ndio kila kitu siku hizi. Afanye nini ajihakikishie usalama kidijitali?
Kwa kawaida kwenye matumizi yoyote ya intaneti kuna aina mbili za teknolojia ambazo zinahusika. Kwanza tunasema kuna ambayo inaitwa hardware. Hardware maana yake ni vile vifaa ambavyo unatumia. Kwa na vyenyewe vinahitaji usalama. Pili tunasema ni software. Software ni zile program mbalimbali ambazo unatumia. Kwa hiyo na zenyewe zinahitaji usalama. Kwa hiyo cha kwanza labda naongea kwa ufupi kwenye hardware alafu kwenye software zaidi. Kwa kwenye hardware zaidi tunawafundisha elimu ya jinsi ya kutunza vifaa vyao. Kama anatumia kompyuta mpakato, jinsi ya kuitunza ili iweze kudumu zaidi kwa muda mrefu zaidi. Kwa sababu ile kompyuta mpakato kama hautaitunza huku nje, kule ndani kufanya kazi itashindikana. Kwa sababu kwa mfano kama ikiwa chafu zaidi, kwa hiyo kule ndani pia hata zile program kuweza kufanya kazi kwa urahisi itashindikana. Kwa pia kingine tunawafundisha jinsi ya kufanya tunaita computer hygiene. Kwa Kiswahili tunasema labda afya ya kompyuta. Kwa kuna jinsi ya kuclick mle ndani uweze kucheck kwamba kompyuta yangu yes ina virusi ama je zile program ambazo nimeweka nimeshazi update ama mara ya mwisho nimeupdate lini ama zinakaribia kuexpire lini.
Ina virusi.
Kwa sababu leseni nyingi sana za programu ambazo tunatumia kwenye masuala ya IT huwa zina expire. Na ziki expire zinahitaji urenew, wanasema urenew, ununue tena.
Mm.
Kama sio ku expire tu, zinahitaji pia ku update. Ku update wanasema Kiswahili ni kusasisha.
Kusafisha.
Kusasisha maana yake ni ku update. Kwa hiyo unakuwa una, yes, iwe na nguvu zaidi.
Mm. Ifanye ya kisasa zaidi
Kwa hiyo unai update inakuwa ya sasa hivi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi kwa upande wa kompyuta yenyewe kama kompyuta.
ambayo inahusiana mpaka na simu yake ya mkononi sasa.
Ndiyo. Tukiongelea kompyuta, ndugu mtangazaji, tunamaanisha kwamba ni simu ya mkononi pamoja na kompyuta mpakato pamoja na hizi desktop ambazo hazihami, zinakuwa zimekaa tu juu ya meza.
Mm.
Kwa hiyo hizo zote zinaitwa kompyuta. Kwa hiyo kifaa chochote ambacho unaweza kukiunganisha na mtandao ukaweza kufanya mawasiliano, hiyo ni kompyuta. Lakini sasa ndio kuna kompyuta za aina mbalimbali. Kwamba kuna simu za mkononi ni kompyuta, ni mini kompyuta tunasema.
Mm.
Lakini kuna kompyuta mpakato, lakini pia vile vile kuna desktop hizo ambazo ni hazihami, ziko tu zimekaa mahali ambako zimewekwa.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndio aina mbalimbali za kompyuta, na zote usalama wake ni kama unafanana tu, lakini ni tofauti kidogo kutokana na ukiwa programu unazotumia kwenye simu ni tofauti na programu unazotumia kwenye kompyuta mpakato. Na pia wakati mwingine za kompyuta mpakato ni tofauti na unazotumia kwenye window. Kwa hiyo kwa upande wa program sasa ambazo zinatumika mle ndani. Kwa mfano tunaona siku hizi watu wengi wanafanya kazi, wanawasiliana, wanatumia email, barua pepe. Watu wengi tunapokea barua pepe. Kwa kwenye barua pepe either unatuma ama unapokea barua pepe. Kwa hiyo ukitumiwa unatarajia upokee, na ukishapokea unamjibu yule aliyekutuma. Kwa hiyo sasa katika mawasiliano pale, na maana mawasiliano siku zote ni ya mimi na ninayewasiliana naye. Kwa hiyo pale katikati haitakiwi mtu mwingine aingilie ama aone ama aweze kusoma. Ikitokea sasa kuna mtu ameingilia pale katikati, hawa ndio tunawaita wadukuzi.
Mm.
Akishaingia pale katikati anaweza akakuharibia. Sasa yaani akabadilisha mawasiliano yako, ama ndo akaanza kutuma message ama ujumbe kwa watu wengine ambao baadaye inakuwa imekuzalilisha wewe, kwa sababu wewe unatumia kwenye kazi na mtu unayewasiliana naye mnaheshimiana vizuri kwenye kazi, lakini yeye ataweka vitu ambavyo wewe wala hutumii kuwasiliana navyo. Kwa hiyo sasa tunawafundisha sasa mara nyingi watu mbalimbali ambao zaidi kwa elimu hii ambao wako kwenye sekta rasmi wanafanya kazi kama waandishi wa habari ama wanaofanya kazi kwenye serikalini ama kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali ama wanafanya kazi zozote, wengine ni wajasiriamali, wengine wanafanya kazi nyumbani tu, lakini wanatumia zaidi kompyuta katika mawasiliano yao.
Mm. Mm. Alafu pia naona kuna kitu cha usiri pia kinanijia.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo kwenye hapo unapokuwa una kifaa chochote, kwanza niongelee hapo kwenye masuala ya usiri, tunasema faragha.
Mm.
Kwa hiyo tunawafundisha pia faragha kwenye kompyuta. Kwa unapokuwa unatumia kompyuta ya aina yoyote, kuanzia simu ya mkononi, ya kompyuta ya mpakato mpaka ile wanasema desktop, ni lazima iwe na password. Ikishakuwa na password, ni lazima password usimshirikishe mtu, password yako iwe yako wewe mwenyewe tu. Vile vile pia tukiingia kwenye masuala ya mawasiliano, kwa mfano barua pepe ama mitandao mbalimbali ya kijamii, pia kunakuwa na password, nywila yani, ili uweze kuingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo na yenyewe ile ni lazima iwe salama, lazima iwe ndefu kidogo, lazima iwe ni neno ambalo sio mtu anaweza tu kuguess kwamba mi Blandina basi na password yangu Blandina.
Mm.
Mtu anayetaka kuingilia wewe kwa mara ya kwanza kabisa akishafanikiwa kupata ile anwani yako ya barua pepe, atakuwa anajaribu ya hayo maneno ambayo ni common, tunasema ambayo ni common kwako wewe. Au wengine, tatizo lingine liko kubwa sana, watu wengi sana hizo nywila zao kwenye akaunti zao ni namba 1 2 3 4 5 6. Yaani hiyo ndo nywila yake kwenye akaunti zake zote. Na pia unakuta ile basi ana nywila moja, lakini ndio hiyo hiyo anatumia kwenye akaunti zake zote. Pale unakuwa uko kwenye hatari ya usalama wa mitandao, kwamba unakuwa hauko salama.
Mm.
Mtu akifanikiwa kupata moja, atajaribu na atajaribu kwenye platform zako tofauti tofauti. Kwa pale unakuwa hauko salama. Kwa sisi huwa tunatoa elimu jinsi kwamba ile nywila ambayo iko imara zaidi ikoje kwanza. Na pia hiyo nywila inatakiwa pia ubadilishe mara kwa mara. Angalau kila mwezi we badilisha. Kwa kila mwezi we badilisha. Kwa hiyo tunawafundisha mbinu mbalimbali ya jinsi ya kuibadilisha kuwa na nywila ambayo huwezi kuisahau. Kwamba mwingine unakuta ana akaunti 6, 7, Kwa hiyo tunampa mbinu mbalimbali aweze kuwa na hizo nywila tofauti tofauti, lakini asizisahau. Vile vile pia tuna programu ambazo tunazitumia, tunawafundisha sasa wakati wa mafunzo yetu waweze kuhifadhi zile nywila zao. Kwa hiyo hata kama kasahau nywila, akiingia kwenye ile programu itamuonyesha kwamba mtandao fulani nywila yako ni hii, mtandao fulani nywila yako ni hii.
Lakini bado namuona kwenye jamii inayonizunguka, hasa nadhani ni kitu kinakuwa hata kwenye mitandao ya kijamii, anayedhalilika zaidi kidijitali ni mwanamke. Ni kwa nini mwanamke amedhalilika zaidi na sio mwanaume? Alafu huyu mwanamke aliyedhalilika zaidi anapata wapi msaada?
Kwanza wanawake wengi wanakuwa wanapata haya matatizo ya kudhalilishwa. Kwanza ni kwa sababu hapo awali niliongea kwamba elimu ya IT wanawake kidogo tuko nyuma. Kwa hiyo wengi hatuna hii elimu. Kwa hiyo wengi wanawake tunatumia, yani tunajua tu kutumia, lakini hatuna elimu ya jinsi ya kujilinda. Hatuna. Hicho cha kwanza. Cha pili, sasa itakapotokea kwamba umeshadhalilishwa ama umepata matatizo kwenye mtandao, ni watu wengi sasa hawajui wafanyeje. Kwamba sasa Tanzania sasa hivi tuna sheria ya mtandao, sheria ya ulinzi wa mtandao, Cyber Crime Act. Kwa hiyo ile sheria inakulinda wewe. Ikitokea umezalilishwa ama mtu amekuzalisha kwa namna yoyote ile kwenye mtandao, unatakiwa uende kituo cha polisi, uende ukamshtaki, utoe taarifa, upeleke ushahidi, na wao watafanya taratibu zote za kiusalama kuweza kumkamata, na sheria ile inaweza kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo inategemea na kosa. Unaweza kuwa kulipishwa faini ama anaweza kupelekwa mtu jela akafungwa mpaka miaka 5 kutokana na kosa lenyewe. Kwa hiyo sheria ipo, lakini bado uelewa ule wa watu kwamba kuna sheria inayowalinda, bado uelewa, bado watu tuko nyuma kwenye hiyo elimu.
Dada Zaituni, tunaona sasa hivi wanawake wamedhalilika mpaka na picha wanazituma, lakini mwisho wa siku zinakuja kuwapa huzuni na zinaleta picha mbaya kwenye jamii. Hii inakuwa kisheria ikoje? Nani anawajibika na nani anawajibishwa?
Ndiyo. Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli tuna sheria ya makosa ya kimtandao Tanzania na imetungwa chini ya TCRA kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa hii sheria wakishirikiana na chombo cha polisi. Kwa hiyo sheria hii kwa kawaida inasema kwamba unapojirekodi wewe mwenyewe picha zile za utupu ambazo hazina maadili tunasema, sheria inafanya kazi pale endapo umejirekodi alafu umetuma wewe mwenyewe, umetuma. Kwa hiyo ile sheria pale ndio itakuhukumu wewe kwamba umetenda kosa. Lakini kama wewe ndio ulijirekodi wewe mwenyewe lakini hukuziposti, ameposti mtu mwingine, pale ndio sheria inakuwa haiwezi kufanya kazi kwa sababu wewe,
Watajuaje ameposti mtu mwingine na nimejirekodi mimi?
yes, watafuatilia account kwa sababu unajua, kwa mfano video ukiiona hivi unajua kwamba mimi ndio nilikuwa labda nimeshikilia simu najirekodi, ama mimi nimeshikilia simu imeshikiliwa na mtu mwingine ndio ananirekodi mimi. Kwa hiyo unaona, na mara nyingi tumeona kwamba picha nyingi wanawake, either nyingi zaidi tunaona wenyewe ndio wanakuwa wanajirekodi, yani wako comfortable wakati ule wanajirekodi, lakini zinapokuja kuwa zinatoka mara nyingi ni mtu mwingine anazituma. Sasa unaona kabisa sio akaunti yake huyo mtu aliyejirekodi, ni akaunti ya mtu mwingine ndio imetoa. Sasa pale sheria yenyewe pia inakuwa ina mapungufu kidogo, kwa sababu hapo sheria inasema kwamba wewe unakuwa hauna makosa kwa sababu sio wewe uliyejiposti. Wewe pale unakuwa umedhalilishwa tu kimaadili. Kwa hiyo pale hiyo kesi hata ikienda kwenye vyombo vya sheria baadaye inakosa sheria ya kuweza kutoa hukumu na itakwisha tu kinamna namna.
Tufanyeje ili haya mambo tuweze kuyatokomeza kabisa, kwa sababu naona yanakuwa pole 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 na tuyahitaji kwenye jamii. Kuna mbinu mbadala ya kuweza kufanya, ama hata kama nitajirekodi mimi, tuambie nini wanawake ili mwisho wa siku, sababu akidhalilika mmoja tunadhalilika sisi wote, tunafanyaje?
Kwanza ni kuepuka wanawake kuchukua hizi video za namna hii. Lakini pili, kwa upande wa serikali kwamba ikitokea umepata kesi kama hii waweze kuifanyia kazi na kuitolea hukumu ili iwe fundisho kwa wengine wasiweze kukubali kuendeleza huu unyanyasaji na ukatili ambao wanawake wamekuwa wakifanyiwa kwenye mitandao.
Kuna watu wako mpaka vijijini na wasichana wanakuwa wakiwa kijijini, wakija mjini wakipata ile simu kubwa naona ndio wa kisasa zaidi. Tunafanya nini ili kuhakikisha sasa huyu binti, huyu mwanamke anapata haki zake za msingi na ulinzi kidijitali?
Ndiyo, swali zuri sana ndugu mtangazaji. Kwanza sisi kama sisi Zaina Foundation, shirika lisilo la kiserikali, nilikwambia kwamba hapo awali tunatoa elimu ya usalama wa kidigitali. Lakini pia shughuli yetu nyingine tumekuwa tunahamasisha kampeni mbalimbali kwamba wanawake waendelee zaidi kutumia intaneti, lakini watumie zile fursa ambazo ziko zinapatikana kule ili kuweza kujikwamua na umaskini. Lakini vile vile tumeona kwamba katika hayo matumizi ya intaneti ka program mbalimbali zilidesainiwa na wenzetu nje ya Tanzania. Kwa hiyo haziko kwa lugha ya Kiswahili. Na ukiangalia Tanzania karibu 70% ni watu wanaongea Kiswahili na wanajisikia wako vizuri zaidi wakifanya mawasiliano yao kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sisi Zaina Foundation tunatafsiri hizo program mbalimbali kuzileta kwenye lugha ya Kiswahili ili wale watu wengine ambao wanaishi vijijini kabisa, ambao hata hawakupata elimu au walipata elimu kidogo, wanajua tu kusoma na kuandika, waweze pia kupata hii fursa ya kuweza kutumia internet. Kwa hiyo ni tunakwenda zaidi Dar es Salaam, lakini pia na mikoani kule pembezoni, kwa sababu wale ni zaidi wako na nili wako watu tunasema wako mbali na mjini, kwa hiyo hata elimu hizi kupata inakuwa kwao ni changamoto.
Changamoto zipi mnakumbana nazo katika kumfikia huyu mwanamke, hasa hasa mwanamke wa kijijini?
Ndiyo. Kwa wanawake ambao wako pembezoni haswa ya mijini huku, kijijini huko zaidi, kwanza kuwapata kidogo inakuwa ni sio rahisi, kwa sababu wengi sana wanaamini kwamba masuala ya elimu ni zaidi wanaume ama watu waliosoma zaidi. Kwa hiyo wao wenyewe wanakuwa wanajiweka nyuma kidogo, kwa hiyo kuwapata inakuwa ni rahisi, sio rahisi. Na pia ukiwapata, unajua kwenye vifaa hivi ambavyo wanakuwa wanatumia, wengi unakuta wanatumia kutokana na kama wakiwa wana wenza wao. Kwa hiyo wenza wao ndo wanakuwa wanawaendesha wao. Kwa hiyo wao wenyewe unakuta hawana maamuzi. Ukiwa tunafundisha kuhusu matumizi ya password, alafu password usishare na mtu yoyote, wengi wamekuwa wanapata changamoto kutoka kwa wenza wao kwamba wewe kuna nini unaficha. Kwa hiyo pale zaidi hakuna unachoficha isipokuwa ni usalama wako wa taarifa zako zilizoko kwenye mtandao.
Haya, wapatie wito kwa wakati huu.
Kwa wakati huu kwa kweli tunapenda kuwasisitiza wanawake wajitoe zaidi na watumie hizi fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye internet, na watumie zaidi internet, lakini wazingatie usalama wa matumizi ya mtandao.
Kidijitali zaidi ndio naambiwa dunia ni kama kiganja. Wewe ukiwa kule kijijini, lakini ukiwa na simu yako ya mkononi pamoja na internet kama naiita ndio mtandao, unaweza ukauza mazao yako kutoka shambani hadi kufika mjini. Tutumie simu zetu za mkononi kutuletea maendeleo. Tutumie vizuri ipasavyo, tusipige picha za kudhalilisha. Mimi naitwa Blandina Sembu, pamoja na wenzangu tuliandaa kipindi hiki. Nikushukuru wewe pia kwa kuwa nami na nikuage kwa sasa. Tuonane wiki ijayo. Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.